Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize kabla sijaanza kuhubiri. Mungu huwaga hamwaibishi mtu. Kuna watu mmemchagua Mungu pale alipowaita na nyinyi mkaitika. Mungu huwaga hamwaibishi mtu. Mungu haonekani, lakini ana value sana heshima yako mbele za watu. Kuna watu wanadhani Mungu hata wainua tena. Kuna watu wanadhani kwamba Mungu ameshamaliza when it comes to their life. Lakini ninaambiwa tabiri juu ya maisha yao watu, waambie kwamba Mungu anakwenda kuwainua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema tangu nikiwa kijana hata huu sasa hivi uzee sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa. Lakini nisikilize, Daudi alishawahi kuachwa mara nyingi. Daudi alishawahi kulia mara nyingi. Kama kuna mtakatifu ameishi maisha ya kukimbia kimbia, ya kuwindwa, ya kutafutwa, ya kuonewa, ni Daudi. Daudi mpaka anasema kamba za mauti zimenizunguka. Ujue kweli alitekewa. Alikuwa anatafutwa na mtu mwenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatafutwa na mtu mwenye nguvu sana. You don't know how it feels like mtu ambaye ana power kubwa sana akiwa kinyume na wewe. Daudi alikuwa na vita kali sana, lakini vita zote anasema katika yote sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa. Mimi nakuhakikishia kwa jina la Yesu, wewe mwenye haki hautaachwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanadhani kwamba imekwisha. Nataka nikwambie haijaisha mpaka itakapokuwa sawa. Na kama haitakuwa sawa haijaisha. Kwa hiyo Mungu atakutokea na Mungu atakuinua na Mungu atakusimamisha hapa kwenye hii madhabahu kwa shuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo I speak in the name of Jesus. Wakati mnaimba hapa mbele, I saw the glory of God. Na Mungu akaniambia ibada hii itakuwa na utukufu sana. Na utukufu huo nimeanza kuuona. Na utukufu ni kumwezesha mwanadamu afanane na Mungu, mwanadamu akae sehemu ya Mungu, Mungu akae sehemu ya mwanadamu. Umenielewa kanisa? Nasema Mungu anataka utoke hapa uketi pamoja naye, akae wewe ukae alipo, alafu yeye akae ulipo. Ataonekana isivyo kawaida. Doesn't matter your profession. Ataonekana katika kila eneo la maisha yako, lakini lazima uandaliwe. Na maandalizi ndio hayo, labda yanakuchosha, yanakuliza, lakini nataka nikuhakikishie kupitia jina la Yesu, Mungu atakusaidia na atakuinua. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Mungu atainua biashara yako. Mungu atainua huduma yako. Mungu atainua uchumi wako. Mungu atainua kile alichokiweka ndani yako hata kiacha kife. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mtu yoyote mkuu hapatagi vitu vyake kirahisi. Mtu yoyote anayepata vitu vyake kirahisi sio mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Simba anaitwa mfalme wa nyika, lakini ufalme unapatikana kwa mauaji, unapatikana kwa vita vikali sana. Ufalme kuna kipindi unawatia vilema simba. Ufalme kuna kipindi unawagharimu familia zao, unawagharimu mambo magumu sana wanapitia. Kwa wewe unayeangalia documentary za wanyama, wanapita pagumu until to be called the king of the jungle. You can never be king if you do not have a scar. Nasema na upande wa huko, nasema hauwezi kuwa mfalme kama hauna kovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika makovu yako Mungu atajitwalia utukufu. Katika kuaibika kwako Mungu atajitwalia utukufu. Katika kupita kwako kwenye magumu Mungu atajitwalia utukufu. There is no king without a scar. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Injili inaeleweka. God is good. Ukipata threat kutoka kwa shetani, sijui naongea na nani, lakini ukipata tishio kutoka kwa shetani, muonyeshe kwamba na wewe unatisha. Bwana Yesu asifiwe. Pigana vita yako magotini. Our battleground is in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Piga magoti mpaka kitu kitakapoeleweka, mpaka utakapoona mstakabali wa kesho yako, mpaka utakapoona kwamba hakika Mungu alichoahidi kwamba mwenye haki haachwi. Kweli hata mimi naweza kushuhudia mwenye haki hawezi kuachwa. God is good all the times. Unanisikia mtakatifu? Tuko na mwendelezo wa somo linaitwa nguvu ya maono. Nguvu ya maono, power of vision. God is good. Yes, nguvu ya maono. Kwa wale ambao hawakuwepo, nilisema nguvu ya maono ama maono ni nini? Ni picha ya ndani inayoashiria kinachotarajiwa kupitia mchakato ama mkakati fulani kutokea mbele. Nilisema maono yanayoongelewa hapa ama maono tunayoongelea ni maono ya kibiblia. Wengi wetu tulipokuwa wadogo sana kuna vitu tuliwaambia wazazi wetu wakashtuka. Mwambia mama, nimeona nawekea watu mikono wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nawekea watu mikono wanainuka kwenye viti.
Walikuwa wana vilema, lakini mpaka leo labda hakijatokea. Yale ndio yalikuwa maono yaliyobeba kesho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yale ndio yalikuwa maono yaliyobeba maisha yako wewe. Kwa hiyo maono yaliyobeba maisha yako wewe yanahitaji mkakati ambao sio mpango wako wewe, ni mpango wa aliyeyaweka ndani yako. Na yanahitaji njia ya aliyeiweka ndani yako kusudi hayo maono yaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya pili ya maono, kutokana na Mungu alivyotuambia, ni namna jambo linavyotakiwa kuwa kabla halijawa. Na maana ya tatu ni picha ya ndani ya jambo inayozaa taraja ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilifundisha juu ya maono, na natamani sana ukiwa nyumbani ukumbuke hichi kitu kuombea maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba vijana mnipungie mkono. Vijana, kama wewe ni kijana nipungie mkono. Vijana, nimepata maelekezo kutoka kwa Roho Mtakatifu, funga Jumatatu na Jumanne mpaka mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kila Jumatatu na Jumanne uwe kwenye maombi. Lakini pia maono hayo, Bwana Yesu asifiwe, ambayo Mungu amenipa, ambayo ni ya kwako wewe binafsi. Mimi nimemtii na naomba na wewe ukamtii. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unafunga, hakikisha siku ya kwanza ya mfungo una andiko la kuanzia. Amina. Maombi ya mfungo yakianza bila andiko, adui anaweza kupenyesha kitu chake. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu wamefunga alafu walivyomaliza kufunga ndo wakakata tamaa kuliko kabla ya kufunga. Umewahi kuona hiyo hali? Kuna watu wamefunga alafu wakafungulia dhambini. Wakafungua wakajikuta wamemtenda Mungu dhambi, alafu wakaumia sana kwamba okay, nilikuwa nimefunga hata mifungo kavu, alafu mwishowe nimekuja kufanya dhambi, nimeumia sana. Ni Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Leo nakuletea haya maarifa. Mfano, kesho hata mimi sijajua Mungu anasema tutaombea nini. Lakini ukiwa unaombea labda urejesho, unaweza ukaanza siku ya kwanza ya maombi, andiko lako ni Amos 9:11. Alafu siku ya mwisho ukiwa unamaliza na Zaburi ya 50:23. Maana yake ninamaliza kwa shukurani. Na mfungo Mungu akanielekeza utaanza na ndani yako utanuia. Kwa mfano, sadaka ya mfungo inakuwa 10,000. Huo ni mfano. Sadaka ya mfungo inakuwa 10,000, sadaka ya shukurani inakuwa 10,000, na sadaka ya ajenda inakuwa 10,000. Kwa hiyo ukimaliza mfungo, ukija ibada ya Jumatano, sadaka unayoitoa kwenye ibada ya Jumatano inakuwa ni sadaka ya shukurani ya ulivyofunga. Ndizo funga ambazo zinatengeneza nguvu. I see giants rising in Jesus name. Naona watu wanainuka kwa nguvu. Watakatifu, sijui nyinyi hamna wivu na mataifa mengine. Naona kuna mataifa wenzetu wanaomba kweli, wanafunga kweli. Alafu mimi naona kama wameshaamka, wao bado wanadai uamsho. Natamani watakapokipata wanachokiomba na sisi tukakipate, lakini hatuwezi kukipata kwa zali. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukipata kwa kudandia. Lazima kuna gharama na sisi tutalipa. Kwa hiyo wakati unamsikia huku mtumishi anaomba, anafunga, anaomba revival, mimi kiwango cha huduma alichofika kwangu mimi nikifika ni revival. Alafu yeye anaita, anaomba tena, analia, anapiga magoti, anaomba revival. What does that tell me? Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tamani tufikie hatua tuwaalike watumishi wa nje wasione tofauti ya kwao na kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unaweza ukamwalika mtu kwako, mlango ukawa mrefu vile, lakini akainama. Sema oh, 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 oh. Anaingia kwa sababu hajazoea milango mifupi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amezoea vitu vya tofauti. Akiona watu kwenye kanisa wameinua mikono, hawapigi hata magoti, hawalia, hawaombi, anashangaa kwa sababu makanisa yao kipindi cha sifa na kuabudu watu wanamuonyesha shetani kwamba kweli Mungu ametuokoa. Nisikilizeni watakatifu, usiku wachawi kabla hawajaloga watu wanacheza ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi kabla hawajaloga watu usiku wanacheza ngoma. Kuna siri za kiroho ambazo zinasababisha ulimwengu wa roho ukuridhie. Sijaanza kufundisha. Nasema kuna siri za kiroho zinazofanya ulimwengu wa kiroho ukuridhie. Kwa nini wanacheza zile ngoma? Wanacheza ngoma kwa sababu ulimwengu wa roho, in as much as it concerns God, there must be dancing. Umenielewa? Kwa maadamu anahusika Mungu lazima kuwe kuna kucheza. Kwa hiyo mtakatifu wakati wa sifa cheza kweli. Ama nyumbani fungulia mziki wako cheza. Sasa naomba mnielewe vizuri sana ambao mko kwenye ndoa. Jamani, naomba mkawe makini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye ndoa fanya vitu vyako kwa akili. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenzako wa ndoa kama sio dini moja na wewe, huwezi ukafungulia mziki wakati yeye anaangalia habari. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema mchungaji wetu kasema tucheze.
Ukacheza we ukamkera mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unajua kuna watu wana exaggerate, hususan pale ambapo mnakuwa na kaugomvi kadogo, unaka amplify na fundisho la mchungaji. Unasema mchungaji kasema dancing provokes spirituality. Dancing ina provoke the realm of the spirit. Unapiga my God is good. Oh, mwenzako anadaiwa huko nyumbani. Ameweka miguu yake juu ya ndoo, ndoo imefunguka, miguu imeingia, kaloana, ana hasira. Alafu wewe umepandisha kwa sauti. Kwa hiyo nenda mtukuze Mungu, lakini mtukuze, tumia akili. Ila dancing is a spiritual thing. Bwana Yesu asifiwe. Dancing, laughing, laughter is spiritual. Lazima uwe na wakati ambao nafsi yako inafurahi kwa ajili ya Mungu, sio vitu vingine. Nafsi yako inafurahi kwa ajili ya Mungu, alafu utapata way out ya vitu vingi sana. Andika nguvu ya maono, tuko kipengele kinaitwa haki. Somo ni nguvu ya maono, kipengele cha haki. Haki, justice. The name Yusto comes from the word justice. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko kipengele cha haki na andiko letu la utangulizi ni Waebrania sura ya 10. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Kitabu cha Waebrania. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Waebrania 10 mstari wa 38. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Biblia inasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu anatufundisha kwamba haki ni kile kitendo cha wewe kusimamia kweli ya Mungu katika utekelezaji, ni kile kitendo cha wewe kusimama na jinsi ambavyo Mungu anataka uenende. Definition za kibiblia na definition za kikatiba za kimataifa tunayoishi ni tofauti, lakini hazikinzani. Bwana Yesu asifiwe. Hazipingani. Kwa hiyo haki ya Mungu haipingi haki ya uraia. Kitu kinachomfanya mtu kuwa raia mzuri ndicho hicho hicho kinachomfanya kuwa Mkristo mzuri. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, haki inakuwepo ndani yako. Ukiona dhulma unakuwa na hasira. Moja ama dhambi za kwanza kabisa kuingia katika dunia, Biblia inasema ni dhulma. Amina. Baada ya Adam kukosea na Hawa, kitu ambacho kilimprovoke Mungu aje kupitisha judgment katika dunia kipindi cha Nuhu ilikuwa ni watu kudhulumiana, ama aina za maisha za watu kudhulumiwa. Kwa hiyo aina ya maisha ya mtu ikidhulumiwa, maisha ya yule mtu aliyedhulumiwa inakuwa na kilio. Ikiwa na kilio, mbingu hazitulii, kwa sababu mbingu zipo ili zitende haki na zipokee ibada. Kwa hiyo vilio vikiwa vingi, Mungu anaanza kutuma messengers. Wengine wanakuja kwa majina ambayo tunajiita leo Nebiim, maana yake kipande cha mdomo wa Mungu katikati ya wanadamu. A piece of mouth, a piece of God's mouth between humanity. Nebiim ndio imezaa neno nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno Nebiim maana yake mwakilishi ama msemaji wa Mungu. Kwa hiyo msemaji anakuja ili kudai haki na bado yule msemaji anatendewa isivyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mungu anataka leo ukajifunze kitu kinachoitwa haki, alafu ukajue haki ya kiroho inapatikana kwa imani, ili ukiwa kwenye maombi umuombe Mungu aprovide haki katika sehemu ulizodhulumiwa. Ukiona watu wengi leo wanasali kanisani, at least 90% kuna vitu wamedhulumiwa, wanadai haki zao mbele za Mungu. Mfano, umeshaona kwenye maono kwamba we ni tajiri sana, lakini utajiri wako unachelewa. Maana yake kuna haki unadai mbele ya Mungu. Sio kila delay ni waiting ya Mungu. Kuna delay maana yake shetani anakuchosha ama anakukatisha tamaa ili urudi kule ulikotoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoomba unamwambia Mungu, ninaomba kupewa haki kwa njia ya imani. Ulimwengu wa roho una mahakama, na kuna mahakama za kiroho zinaweza kumhukumu mtu isivyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, katika kufahamu kwenu mnafahamu watu ambao wameingizwa gerezani kwa kusingiziwa, si ndio? Mmojawapo ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Mmojawapo ni Yusufu ambaye hakutenda kosa, na Biblia pia haijasema alikaa gerezani muda gani, lakini inasema toka alipopeleka madai yake kwa mkamua mvinyo akamsemee kwa mfalme, Yusufu alikuwa anadai haki.
Akasema sikuwekwa hapa kwa haki, lakini pia haki yangu mimi ni kijana Mwebrania, ina maana kama nikitakiwa kufungwa inabidi nirudishwe kwetu. Kwa hiyo ni either niombee nifunguliwe au basi nirudishwe hata kwa baba yangu Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule wine presser alichelewa miaka 2. Kwa hiyo katika kipindi ambacho alikuwa anatakiwa Yusufu kutoka gerezani ikaongezeka tena miaka 2. Ni nini unajifunza? Unaweza ukawa unatakiwa kupatiwa haki yako leo, lakini kwa sababu you did not press deep in prayer ikasogezwa tena miaka 2. Ikasogezwa tena. Kwa hiyo katika maombi usiache kuisemesha mahakama ya kiroho ya Mungu kukupa haki. Jiandikie hiyo moyoni. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maombi yako, ukiwa we ni mwanandoa, ukiwa we ni mwanahuduma, mtu yoyote, mwambie Mungu, mahakama ya kiroho inayohusika na kunipa mimi haki ambayo wewe uliprovide, mahakama hiyo ya kiroho isipumzike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watakatifu? Watakatifu, kuna watu wamefanya makosa alafu wakaingia maabusu. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua maabusu eh? Wanaingia maabusu, wanasubiria haki, wanasubiria haki kutendeka kwa kipindi cha miaka 10. Alafu hukumu inakuja, wanahukumiwa miezi 6. Kwa hiyo anakuwa amekaa miaka 10 ya kusubiria hukumu, alafu anahukumiwa miezi 6. Kwa hiyo hata wakimfungulia, kama wakimfungulia pale, anakuwa ametumia miaka 9 na miezi 6 nje ya ratiba ya haki yake. Kwa hiyo anakuwa amepoteza muda mwingi sana. Ndicho kitu kinachotokea kiroho. Kuna watu wengi sana kanisani walitakiwa kuwa wameshapata haki zao. Kuna watu wengi sana walikuwa wanatakiwa wameshapata ndoa zao, walikuwa wameshatakiwa kupata utajiri wao, lakini ulimwengu wa roho umechelewesha haki ya mtu. Biblia inasema hasira ya mtu haitendi haki ya Mungu. Maana yake kuna haki ya Mungu na haki ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Injili yangu inaeleweka? Kabla sijaanza kufundisha nimesikia kusisitiza kuambia watu, naombeni jamani. Kama kuna nyadhifa ambazo utakuwa ndani ya uwezo wako kuzigombea kwenye uchaguzi unaokuja, usiziache. Umenielewa eh? Usiziache, na kwa ambao hamna kadi za vyama, siko hapa kutangaza chama chochote, ndio maana sitaji chama kwa jina. Nasema kama hauna kadi ya vyama, nenda kazitafute. Amina. Uwe mwanachama hai ili uchaguzi utakapokuja, ama kama kuna nafasi ambazo ndani yako utaweza kuzigombea, nenda kagombee. Sikukatishi tamaa kwamba kuambia jimbo fulani pagumu sana, wale watu wamemimina sana. No, no, no. Ninatamani Mungu akainue viongozi humu ndani. Imepita hiyo kwa jina la Yesu. Umeelewa? Mungu akakubariki kiongozi kwa jina la Yesu. Mungu akakubariki utakapoingia kwenye jimbo lako ukapate kuwa na kibali sana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anza sasa hizi kushiriki hayo mambo mapema, ujue jinsi ya kudhulumiwa, ukadhulumiwe mapema, tutakupa pole hapa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Wakudhulumu wakupige, Bwana Yesu apewe sifa. Wakupige mapema kabla haujakomaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna miaka ukifika ukipigwa inauma kweli. Lakini ukipigwa umri huu, Bwana Yesu apewe sifa, unaona kabisa nilikuwa nashinda. Amina. Naongea hivi kwa sababu nakuona. Nenda kagombea ubunge. Amina. Si tuko nyuma yako. Yada hii iko tayari tuje jimboni kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tukupigie kampeni. Tunataka tukupigie kampeni. Utakapodhulumiwa hatutacheka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajua utadhulumiwa uchaguzi huu, ule ujao utabaki chupu chupu, alafu ujao tena tumeingia mjengoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hivi una miaka 25, 26, 27. Amina. Hii 27, 28 tukijumlisha dhuluma hizi tatu, Bwana Yesu apewe sifa, kule mbele utashinda. God is good. Kwa hiyo nenda, na mimi sisemi kama utadhulumiwa, mimi najua utashinda kwa jina la Yesu. Rudi hai, rudi hai kwenu. Kwa Wachaga wenzako ukagombee. Bwana Yesu apewe sifa. Rudi hai ukagombee. Naendelea na somo la haki. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hii injili inanoga. Unapigwa injili kidogo, unapigwa na siasa kidogo. Tunatamani sana mtakatifu na ifike hatua tukiwa tunaomba ruhusa tuwe tunakuja kwako. Amina. Tunasema tunahitaji mkuu wa wilaya ya Kinondoni nani? Ni dada fulani. Wow, yuko wapi? Wanasema yeye ni kiongozi wa zoni ya Kinondoni. Amina. Kiongozi wa zoni wa kanisani ndio mkuu wa wilaya. How beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 15. Ili andiko linahusiana sana na maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Anasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayeishi katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye katika ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Maana yake moja ya vitu vinavyomfanya mtu kuwa na kweli ndani ya moyo wake ni kuwa na haki, ni moyo wake kuwa mkweli. Mdomo wako unaweza kusema maneno ambayo moyo wako haujayamaanisha, na maneno ya hivyo hayatoki na nguvu. Maneno ni bora usiahidi mtakatifu kulikoni ukaahidi usitimize. Kwa hiyo hakikisha ukawa ni mtu wa utimilifu kuliko mtu wa kuahidi. Na hapo maana yake moyo wako ni moyo wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wako ukibeba haki, ndoto ambazo umezisahau Mungu bado atazitimiza, kwa sababu Mungu hatimizi ndoto za dada fulani ama ndoto za kaka fulani, anatimiza ndoto ambazo ndani yake kuna haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninaendelea kutoa mfano wa madai. Mfano wa madai ni nini? Unaweza kuwa na hela zako unadai kampuni fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Uliwafanyia kazi kwa uaminifu na sasa una madai yako. Lakini yale madai yakawa yameshaandikwa kwa jina lako, isipokuwa kuna hatua chache hazijachukuliwa we kupata. Zile hatua hazijachukuliwa haimaanishi umezulumiwa haki yako, inamaanisha umecheleweshewa haki yako. Kwa hiyo haki inaweza kucheleweshwa, hukumu inaweza kukaziwa. Kwa mnaojua, unaweza kukazia hukumu. Maana yake unaweza kukumbushia juu ya hukumu fulani, ukaweka kitu juu ya hukumu cha kimaandishi. Cha kimaandishi unachokiweka kumaanisha kwamba hukumu iliyopita inakaziwa. Ndivyo vitu vinavyoenda katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kama ulimwengu wa mwili, kwa sababu ulimwengu huu umeigiza ule. Jiulize, ni nani aliyefikiria kuhusu uamuzi duniani? Alikuwa ni Mungu. Alileta waamuzi 70 kupitia mkono wa Musa. Amina. Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu alileta waamuzi 70 kupitia Musa. Akaleta wazee ambao watamsaidia kwenye huduma. Yethro alimuona Musa anasimama kuanzia asubuhi mpaka jioni, akamwambia utachoka, huduma yenyewe ufanye hivi. Hii huduma itakushinda kwa sababu wewe unatakiwa kuhudumu 40 years. Mimi nimetoka zangu Midiani kuja hapa nikuone unavyohudumu, lakini kwa huduma hii ya kusimama kuanzia asubuhi mpaka jioni. Imagine Musa alikuwa anahukumu Israeli wote peke yake. 600,000 walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo approximately watu wanakisia, Musa alikuwa na jeshi la watu 2,000, I mean milioni 2.5. Milioni 2.5 mtu mmoja, ukae usikilize kesi zao. Kwa hiyo kuna watu walikuwa hata hawajawahi kusikilizwa na Musa. Ikabidi ainue watu 70 and their judgment come kwa watu. Watakatifu, lazima uwe na maombi. Kama kesho unafunga, ni maombi ya kukazia kumwambia Mungu, haki ulionipa ikatendeke kwa wakati. Utajiri ulionipa ukatokee kwa wakati. Kuna vitu vya watu ambavyo vilishatakiwa kutokea. Kuna huduma za watu zilitakiwa ziwe zilishatokea, lakini wanangoja wakati wa Mungu. Hawajui kwamba adui ndio anawachelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kwamba anayewachelewesha ni shetani. Wao wanadhani anayewachelewesha ni pesa. Pesa haiwezi kukuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuchelewesha ni adui ambaye anaona ulishapewa haki yako, lakini anasema ngoja tumsumbue. Tunamsumbua kwa sababu gani? Kwa sababu haki Mungu wake ameshaachia, na Mungu wake kwa kuwa amempa haki itatokea tu, lakini ikichelewa pia itamkuta na frustration. You will be frustrated when your things delay. Mungu hakumpenda Yakobo kwa kuwa alitenda, alimpenda kwa kuwa ye mwenyewe aliamua kuhesabu haki. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi nikiona viongozi wanasinzia, najua usiku walikuwa wananiombea. Kiongozi, mtingishe mwenzako, mwambie usisinzie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maombi ya saa 10 11, eh? Maombi ya saa 10, 11, 12, ule muda ambao usingizi unakuwa mzuri, wale pale watu ndio walikuwa wanamuombea mtumishi. Sasa hizi naona kidogo watu wana. Bwana Yesu ape sifa. Kaa na chupa ya maji baridi. Hey, kamnunulie chupa ya maji. Bwana Yesu ape sifa. Mletee hili water ya baridi kusudi tuendelee na somo. Bwana Yesu ape sifa. Waibrania 11:4. Waibrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Haki inayoongelewa hapa ni nguzo ya kiroho ambayo imemfanya mtu aliyekufa matendo yake kuendelea kuwa hai.
Narudia, nasema hivi, sadaka ama dhabihu za maisha yako zinaweza kukufanya ukawepo sehemu ambayo haupo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu aliniambia wewe sio great mpaka ukawa ukiwa na impact sehemu ambayo haupo. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba wewe ni mtu great, wewe kuwa na kishindo sehemu ambayo haupo. Maana yake sasa hizi wewe haupo Moshi, sasa hizi wewe haupo Tanga, lakini kama kuna kitu kinakunenea kwa sehemu yako Tanga, maana yake you are great. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna kitu kinakunenea sehemu usiyokuwepo. Kwa hiyo Abili anahesabiwa kama mtu mkuu. Kinachomfanya ahesabiwe mkuu, Mungu amemhesabia haki kwa kuwa alitoa sadaka kwa imani. Sadaka unayoitoa ikitolewa kwa maarifa na imani inatengeneza spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hilo andiko aliko kwenye somo langu, lakini lipo andiko linasema nitafuteni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, si ndio? Waliofanya agano kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5 nadhani. Yes, 55 inasema wacha Mungu waliofanya agano kwa njia ya dhabihu. Maana yake walijisacrifice. Mtakatifu, haki mbele za Mungu ni kujidhabihu. Kujidhabihu ni kujitoa wakati it is not convenient kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha hapa kuhusu kujidhabihu. Mtakatifu, kuna kipindi una kila haki ya kujiinua lakini unajishusha. Unapojishusha pale umesacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi una kila haki ya kudai kitu fulani na ukalipwa na ukapewa, lakini unasikiliza maelekezo ya Mungu anasemaje juu ya lile jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi una kila haki ya kugombana lakini bado unanyamaza. Na kunyamaza kwako sio kunyamaza tu kwa yule, kunyamaza hata kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Juu ya ule ugomvi uliotakiwa kugombana, kule ndio kujidhabihu. I am sacrificing for the sake of peace. Bwana Yesu asifiwe. Ukajidhabihu kwa jina la Yesu. Ukafunge kwa jina la Yesu. Nenda ukafunge, Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Naomba kuanzia, yani usiache mtakatifu, afu mwezi wa 6 ni kesho kutwa tu. Kila Jumapili na Jumatatu na Jumanne kaa kwenye maombi, mwambie Mungu kwa ajili ya kesho yako. Kama haukufundishwa kanisa ulilotoka, someone's destiny can be stolen. Bwana Yesu asifiwe. Hatima ya mtu inaweza kuibwa. Watu wengi wanadhani hatima ni kule mwishoni tu. No, hatima ni jinsi tunavyoandaa hapa katikati kuelekea kule mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nasema watu wengi wakisikia kuibiwa hatima wanajua tu wameibiwa mwisho ulio mkubwa. No, kuibiwa mwisho ulio mkubwa, unaibiwa hatua kubwa tokea mapema. Na ukicheleweshwa kupewa hatima yako, siku utakayopewa itakulazimu kuwa na sleepless nights. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu ambao mpo hapa mliocheleweshewa vitu vyenu miaka 10, mkianza kuvipata katika huo mwaka mmoja unaovipata, kuna siku utakuwa ulali. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku utakuwa ulali. Natoa mfano wa maisha yangu. Huduma Mungu aliponipa, Bwana Yesu apewe sifa. Huduma hiyo aliyonipa, labda sijai kusema hivi, labda ilitakiwa kuwa ya mtu mwingine. Lakini Mungu aliponipa mimi kwa kipindi hicho cha miaka 3 tulioianza, mara nyingi sana amenifanya kutokulala. Mara nyingi sana anaweza akakuamsha usiku akakupa maelekezo ya ajabu sana. Maelekezo atakayokupa hataki utekelezaji kesho, anataka utekelezaji hapo hapo. Maana yake hapo hapo uanze kuingia kwenye maombi, ufanye matengenezo. Sometimes tunatengeneza sehemu ambazo hatujaharibu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wewe sasa hizi unalipa gharama labda ya mama ama baba. Walipewaga maagizo zamani, hawakuyaelewa kutokana na kiwango chao cha uelewa, of which kwao haikuwa makosa, na sasa hizi umepewa maagizo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hichi kitu kipo kweli ninachowaambia. Kuna watu mimi hapa nimesema wafunge Jumatatu na Jumanne, Mungu kapigia muhuri anakuambia hicho ndo nilichokuambia wewe funga tatu. Kwa hiyo mimi mtumishi nimesema Jumatatu, Jumanne, lakini Mungu ndani yako amesema Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Si ndio jamani? Na upo hapo, Mungu ameshakusemesha. Amekwambia funga Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Huko ndio kujidhabihu kwako. Hiyo ndio dhabihu yako mbele ya Mungu ambayo itakufanya ufike pale Mungu anapotaka. Kuna mtumishi anasema msemo huu. Anasema everything that you want also wants you, but not this version of you. Amina. Kila unachokitaka kinakutaka, lakini sio version hii ya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio version hii yenye kitambi. God is good all the times. Mikutano unayotakiwa kuhudhuria, sehemu unazotakiwa kwenda zinakutaka pia, lakini zinataka wewe ambaye umeshatengenezeka. Wewe ambaye hata ukikurupushwa una vitu vingi sana vya kusema kwa sababu unasoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi niwatumie vitabu baada ya ibada? Nipungie mkono.
Punga vizuri. Wangapi niwatumie vitabu baada ya ibada? Bwana Yesu asifiwe. Shusha mkono. Wangapi watavisoma? Maana kukutumia kitabu umeona mama wangu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuwa na vitabu ni kitu kingine na kusoma ni kitu kingine. Hakikisha basi hata kwa mwaka mmoja unasoma kitabu kimoja tu. Hakikisha huu mwaka unasoma, afu mwaka unapokuwa unaanza hivi, kuna vitu vingi sana Mungu anataka kutengeneza. Msingi ni miezi ya kwanza. Jamani, first quarter ya mwaka ndio kipindi cha kiroho cha kutengeneza msingi. First quarter ni muda gani? Mwaka una miezi 12. What is the quarter of 12? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii miezi ndio miezi ya kufunga, kusoma na kupanga mikakati ambayo utaifanya kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7 na kuendelea. Kwa hiyo hii kota ya kwanza Mungu amekuachilia kufanya foundation tu. Ambao mnafanya kazi mnajua kuna kipindi kinaitwa probation. Unaelewa hiyo? Hata karama jamani zina probation, huduma zina probation. Mungu akitaka kukuamini na vitu kuna kipindi kinaitwa probation. Kwa wale ambao mnajua ni kile kipindi wanasema tumeandikwa na penseli. Ndio kipindi ambacho unamwomba Mungu, unamwambia Mungu, ninaomba utajiri, Mungu anakupa 400,000. Siku hiyo hiyo inaisha. Alafu ikiisha unabaki na 3,000, unalaumu, unasema Baba, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye muweza wa yote, ninaomba hela. Mungu anakuangalia kutoka kwenye engo ya ile 400,000 na matumizi yako na maombi yako ya kutengeneza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukupata hela, niangalie machoni. Ukupata hela ulivyoomba? Ukupata? Ulipata. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia jinsi ulivyotumia. Angalia jinsi ulivyokuwa na mitoko. Angalia jinsi ambavyo umekusanya vitu vingi lakini hukuweka akiba. Hicho ndio kinaitwa probation time. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kipindi cha probation kinaweza kuwa kirefu. Anayekirefusha kipindi cha probation sio Mungu. Niangalie vizuri, nasema anayerefusha probation sio Mungu, ni matumizi yako makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi watakatifu, mnajua kuna watu hawana kazi lakini wameshaweka moyoni kwamba mimi kiatu cha chini ya 120,000 sivai. Yaani mimi kwa sababu nimeteseka sana, alafu nimetoka kijijini, nimetoka mkoa, mnaponiona hapa nimekuja. Kwa hiyo kwa sababu ya nilipopita sivai kiatu cha chini ya 120,000. Wewe kama nani? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama nani na biashara yako bado unaiombea. Bwana Yesu apewe sifa. Haijaanza kutengeneza faida lakini ndani umeshaweka haiheri ya chini ya 120,000 sivai. Kitu fulani, suti hizi za hivi na hivi, kwa sababu nyinyi mnajua zaidi. Suti unazicategorize, suti fulani mimi sivai. Matumizi yako ni makubwa kuliko uwezo wako wa kuwekeza. Ndio maana probation yako imekuwa muda mrefu. Umenielewa rafiki yangu? Bwana Yesu asifiwe. Probation period oye. Amen. Mithali 14. Kitabu cha Mithali sura ya 14. Somo ni haki. Mithali sura ya 14. Natamani tunachojifunza kikakuingize kwenye maombi ya Jumatatu na Jumanne. Nenda kamwambie Mungu uliyemhesabia haki mtumishi wako Yakobo, nihesabie haki na mimi. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Haki huinua taifa. Haki inayoongelewa hapa, unielewe vizuri, ni haki ya kiroho. Haki inayoongelewa hapa ni haki ya kiroho. Haki ni nguzo chini ya taifa. Lakini nataka ujifunze kitu. Taifa haliinuki bila familia. Lazima kuwepo na familia sahihi ili taifa liweze kuinuka. Kwa hiyo unaposikia haki huinua taifa, haki inaanza kuinua familia. Wazazi watenda haki ni wazazi ambao wanatengeneza familia ambayo ni familia itakayokuja kuwa taifa lenye haki. Kwa hiyo ili Mungu atengeneze taifa lenye nguvu, anaanza kutengeneza familia yenye nguvu. If your family is not a strong family, a strong family should come from you. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Nasema kama wewe hujatoka kwenye familia imara, familia imara inatakiwa itoke ndani yako. Sio shida kuwa na baba mlevi, kuwa na mama ambaye labda naye ni mlevi. Bwana Yesu apewe sifa. Unachotakiwa ni wewe utakapokuja kuwa baba, utakapokuja kuwa mama, ukawe masahisho ya kile ulichokiona kimekosewa.
Bwana Yesu asifiwe. Narudia, ukiyazungumza makosa ya mwingine haikufanyi wewe kuwa masaisho ya yale makosa. Kwa kuna watu wengi wanaishi kwenye makosa ya wazazi wao, wanaishi kwenye makosa ya waliowatangulia. Nataka nikwambie, kuyafahamu ama kuyazungumza hakukufanyi wewe kuwa mwenye haki. Kwa hiyo utaendelea kulaumu baba yangu ni mlevi mpaka lini, kwamba baba yangu aliniacha hakunisomesha mpaka lini. Leo umekuwa na ufahamu, wewe unaweza ukasimama panapo haki ukawa sababu ya taifa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunafundishwa kuhusu utumishi, unaambiwa ukijua madhaifu ya baba yako wa kiroho haikufanyi wewe kuwa na upako wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi unamwona baba amebamiza mlango anagombana na mkewe. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwambia nitakutia vibao, afu akitoka wanaenda madhabahuni kuhubiri. Ha? Muda ule nikimwangalia mchungaji anasema, mchungaji nataka kupiga mke wako. Aisee, kweli upako ule wewe ustahili na ustahili mimi. Upako wake bado atabaki nao. Bwana Yesu apewe sifa. Upako wake atabaki nao, Mungu wake atabaki naye. Bwana Yesu apewe sifa. Nachotaka mtakatifu ukajifunze kuwa correction ya pale ulipopaona pamekosewa. Kwenye familia zetu tulizotoka kuna errors nyingi tumeziona, na watu wengi wamedwell kwenye zile errors. Wengi wanasema siwezi kujisimamia, siwezi kufanya hichi kwa sababu ya makosa niliyoona. Baba hakuwahi kunilipia ada. Haya, baba ya kulipia ada, leo umefika Dar es Salaam. Bwana Yesu apewe sifa. Walipie watoto wako ada. God is good. Wewe hakikisha watoto wako wakosi ada. Kanisa, hii injili inaeleweka? Hii injili inaeleweka? Nasikia tena kusisitiza, hakikisha baadhi ya magomvi yenu katikati ya wazazi watoto hawayaoni. Amina. Hakikisha machozi yako mzazi watoto hawayaoni. Hakikisha vile mnavyoadresiana nyinyi wawili watoto wasiyaone hayo mambo. Kumbuka wewe ulivyokuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine tumekuwa mpaka tunakaribia uzee, hatujamuona baba na mama wanarushiana ngumi, hatujaona baba na mama wanatukanana, hatujaona baba na mama wanafanya hivi na hivi, lakini bado tukavuta na bangi. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine wewe watoto wako wanakuona kila siku unalia, kila siku unaomboleza mbele yao, watoto wako watainukaje? Bwana Yesu apewe sifa. How will they be great if wanamuona mama yao? Nataka nikwambie, watoto wanaamini kwamba mama ni kama Mungu, anaweza kila kitu. Baba ni kama Mungu, anajua mambo yote. Ndio maana hakuna kitu mtoto wako atakuuliza akakuelewa utakaposema sijui. Mzazi atakaposema hata kama ukijui, wazazi watajitahidi, watajibu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Injili inaeleweka? Mtakatifu unanielewa? Remember to control your tears in front of children. Remember to control your temper in front of people. Bwana Yesu apewe sifa. Control your temper yako ukalilie chumbani. Control maneno yako. Maneno yanakuwa driving force ya watoto. Leo watoto wamekuja sasa mjini, wameingia mpaka makanisani, wanakataliwa. Wanakataliwa kwa sababu kule nyuma ulitamka maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu tumewatamkia watu kwamba itakuwa hivi na hivi. Yeye anajaribu sasa kumove. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno yanamdraw back. Kuwa makini na maneno yako kwa jina la Yesu. Kuwa makini na ukiwa na maumivu kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Hallelujah. God is good all the times. Unanielewa mtakatifu? Unanielewa tena kwa jina la Yesu? Nasema hivi, haki ni kitu cha kiroho. Nguzo ya haki katika kwenye familia, taifa tutaliona linalegalega. Usishangae tukaona taifa lisilo na haki. Nasema usishangae kuona taifa lisilo na haki. Ile haki ilikosekana katika ngazi ya familia. Ile haki ilikosekana katika ngazi ya udogo, katika huduma zikiwa ndogo, haki haikutokea. Na sehemu pasipokuwa na haki, Mungu atapiga kelele mpaka haki ipatikane. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa ajili ya Israeli sitanyamaza, na kwa ajili ya Sayuni sitakaa kimya mpaka haki yake itakapotokea. Bwana Yesu apewe sifa. Haki yake itakapotokea kama mwangaza wa jua, maana yake haki inaweza ikawa dimdi, ikashuka, alafu dhulma ikatamalaki, watu wakaanza kulia. Wakilia unashangaa kuna vitu vinashindikana. God is good all the times. Ni rahisi sana sisi kuomba toba kwa vitu ambavyo sisi tumekosea, lakini ni ngumu sisi kuomba toba kwa watu tuliowakosea ambao sasa hizi wanashindwa kupiga hatua kwa sababu tuliwakosea. Usishangae ukachelewesha deliverance yako, kumbe kuna mtu ambaye amebeba watu wengi, wewe umemkwamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie mtakatifu. Kuna watu wamebeba watu wengi, unaweza ukawa umemzidi, lakini kama umemkwamisha, nataka nikwambie kuna sehemu hautavuka. Nenda sasa hizi kakae chini na Mungu kaombe toba. Your ego is a lot, you have a lot of ego. Ndio maana huwezi kujishusha ukaomba toba, ukaona kwamba na wewe pia unakosea, unastahili correction.
Bwana Yesu apewe sifa. Usiache ego yako ikazidi ukashindwa kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakitaka kujishusha kwako kukuomba msamaha, kubali misamaha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kubali misamaha. Kuna watu mimi wameniumiza sana, najiongelea mimi sa mtumishi. Kuna watu wameniumiza, wakafanya vitu vibaya, wakaichanachana sana, wakachanachana sana vitu vyangu. Lakini kuna siku walirudi wakaniambia, Yusto, naomba unisamee, naomba tuendelee mbele, kwa sababu toka nimefanya hivi kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yangu. I have ego tu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikasema it's okay, tunayamaliza, na wao wakaendelea kule. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza kuendelea kula lakini meza tofauti. Kanisa, injili inaeleweka? Nasema tunaweza kuendelea kula lakini meza tofauti. Tukila meza tofauti haitufanyi maadui. Amina, haitufanyi maadui. Wewe unaweza kula meza hiyo kwa sababu hatujaelewana. Kuna kitu kinaitwa agree to disagree. Paulo na Apolo walikubaliana kutokubaliana. Apolo alitaka kumbeba mtu kwenda naye kwenye huduma, mtu ambaye hakufanya vizuri. Kipindi walipokuwa na shida aliwaacha. Bwana Yesu asifiwe. Alipoacha, wakati wako katika raha, Apolo akataka waongozane kwenye huduma. Paulo akasema hapana, mimi siwezi kwenda na huyu, siwezi kwenda na Yohana wakati alituacha katika shida tulipokuwa Kipro. Apolo akasema mimi lazima niende naye. Waka agree to disagree. Ku agree to disagree maana yake una roho ya unyenyekevu ndani, kwamba mimi na wewe hatuwezi kuendelea pamoja, lakini haimaanishi toka mimi na wewe tulivyoachana wewe saizi ni Freemason, mimi mtumishi. Hiyo sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio sawa. Maana yake mimi nimejihesabia haki peke yangu, mimi ndio mwenye Mungu, wengine hawana. Kwa hiyo Apolo akapita hivi, Paulo akapita hivi, injili ikaendelea. Kuna marafiki umeachana nao, hiyo haiwafanyi wao ni mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakukosea, hiyo haiwafanyi wao ni wabaya. Haya matendo unayomfanyia mwenzako ambaye unaishi naye kila mara unamkosea, unamkosea na kumkosea. Nataka nikwambie ndio hayo yanazunguka, yanarudi. Kuna certain kind of peace huwezi kuipata. Nataka nikwambie, nenda kajipime leo, alafu fanya correction. Ili somo linaitwa haki, ni somo lako wewe kujisaisha. Nenda kajikague. Ukristo nilioanza nao mwaka jana, nilioanza nao mwaka juzi, ndio Ukristo nilionao leo. Ulokole wa miaka 10 iliyopita ndio ulokole wa leo. Maombi niliyokuwa ninaomba juzi ndio maombi ninaomba leo. Kama sio hayo maombi, nenda kajikague. Bwana Yesu apewe sifa. Go and refine yourself. Go and refine your character. Nenda kajirefine. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea hivi kwa sababu gani? Jamani, kanisani ni sehemu ya matengenezo. Amina, si ndio? Kanisa ni sehemu ya matengenezo. Niangalie kwa macho makavu. Nasema kanisa ni sehemu ya matengenezo. Kubali kutengeneza. Kuna watu tunakuja makanisani, tunawasalimia wachungaji vizuri, baba nakupenda baba, pokea baba, nami napokea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nyumbani kuna mwenzako unamwangalia, amekukosea nini? Niangalie kwa macho makavu. Bwana Yesu asifiwe. Niangalie kwa macho makavu. Kuna mwenzako sasa hizi, yani umeshaweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi kwanza, mimi ndio nimemzidi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilitangulia kuajiriwa. Mimi ndio nalipwa 7 figure. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndio napambana, mwenzangu bado anajitafuta. Unamjibu vyovyote. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka, yeye ni kichwa, wewe ni kiwiliwili. Asa huku juu, huku chini kiwiliwili kimenuna, kimekaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinataka kwenda mbele. Mnasonga. Kanisa. Niangalie huku na macho makavu. Bwana Yesu asifiwe. Kiwiliwili kimeweka miguu hivi, nasema. Afu kichwa kinasema twende mbele. Kila kikikuangalia unanuna, unanuna nini? Usituletee na nilio. Bwana Yesu asifiwe. Usituletee maigizo. God is good. Nenda leo kajishushe, na hiyo ndio haki. Na wadada mnaojiandaa na ndoa, Bwana Yesu apewe sifa. Anzeni kujifunza haki mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa, sio wa wote. Upendo wa watu wa Mungu wa kweli haupoi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu wa kweli kuna kipindi unatikisika, lakini bado utarudi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakwambia ninaitamani Yadah ambayo tunakuja hata kama hamkai wote. Nikiangalia tu hata usiponitambulisha najua huyu Mr. fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kitenge chako na kitenge chake vimefanana. Jamani, hamtaki kanisa letu lifikie huko? Vya kuvaa vitenge vya pamoja. Unapiga kitenge mpaka kofia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unapiga kitenge, kitenge kweli kweli. Nikiangalia hivi najua dada Regina, yule ndo mtu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Sio mpaka unitambulishe. Kunitambulisha ni mwisho wa ibada. Lakini nikimwangalia huku kaka anasema huyu ndio mume wa dada Jina. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, kitenge kuanzia mpaka kiatu cha kitenge. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mtavaa vitenge hampatani jamani. God is good all the times. Nataka hata mister akikuleta hapo anakuaga mara tatu. Amina. Bye mke wangu. Bye mke wangu. Mke wangu bye. Nimesema jamani bye. Anaingiza mkono mpaka kanisani anawaambia Wakristo bye. Bwana Yesu apewe sifa. Nini kinamfanya awe na furaha hivyo? Sio uongo wanaokuja kutuletea hapa. Mimi nikwambie kitu watakatifu. Kuna familia mpaka mume anaanza kuwaza hivi kanisa mke wangu analoenda ni lipi? Tunavyozidi kukufanyia impartation ndio unazidi kuwa mkali. Wewe mke wa mtu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tunavyozidi kukuombea, unavyozidi kupokea upako, ndivyo unavyozidi kuifanya nyumba inakuwa ya moto. Kwa hiyo kuna followers wamenifollow Insta, wananiangalia tu kwanza. Huyu mtumishi anafundisha nini? Mimi nakwambia kuna waume za watu wananifuatilia kuliko wake zao wanaokuja hapa. Wanafuatilia. Mbona jamaa anafundisha tu vizuri? Shida iko wapi? Shida yako mwenyewe. Usije ukaniingiza mimi kwenye matatizo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitoka hapa umenuna, wewe unamnunia mmeo ama unamkasirikia mmeo. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka bondi yako wewe na mume ndio strong kuliko bondi ya wewe na watoto, kwa sababu wewe ulianza na mume. Unatuelewa wewe? Unatuelewa? Nasema kumzidi kipato sasa hizi kwa sababu unalipwa milioni 2-3 hakukufanyi wewe kuwa juu. Bwana Yesu apewe sifa. Afu nakwambia katika ndoa ukikaa katika position yako utaiona ndoa tamu. Bwana Yesu apewe sifa. Karudi kwenye position yako kwa jina la Yesu. Haya. Mimi nimemaliza. Ukiona naongea mambo haya ambayo nimetoka kwenye somo ni Roho Mtakatifu. Amina. God is good. Jishike kifua, sema I will maintain my position in the name of Jesus. Nitakaa nafasi yangu katika jina la Yesu. Ezekiel 18:20. Tasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20. Biblia inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Anachokiongelea hapa ni haki ya kiroho. Anasema haki yako ya kiroho ambayo ni ya kwako itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utamnukuu Mungu akiongea na Musa, anasema nitakayechagua kumrehemu nitamrehemu, nitakayechagua kumridhia nitamridhia. Maana yake kama Mungu ndio anayechagua kuridhia, kuchagua kwake kuridhia kunatokana kwa neema. Sema neno neema. Sema tena neema. Bwana Yesu, ninatamka neema ikawe juu ya huyu mtu ya kukubalika. Neema ya watu kumkubali, neema ya fedha kumkubali, neema ya misimu kumkubali kwa jina la Yesu. Rapashando. Hebu sema na Bwana Yesu, ninaomba neema ya misimu kunikubali, misimu ya uongozi, misimu ya kitaifa, misimu yoyote ile iliyo mema ikanikubali kwa jina la Yesu. Yes. Mimi nakwambia hichi kitu. Kipindi hii kuanzia sasa hizi mpaka Disemba, kuna watu watashuhudia hapa kwamba wamefanya vitu vikubwa sana kwa jina la Yesu. Watashuhudia wamefanya vitu vikubwa sana kwa jina la Yesu. Na naomba usiibanie hiyo shuhuda. Nilikwambia roho ya kinabii inaenda na roho ya shuhuda. Lazima usimame hapa ushuhudie. Unakumbuka dada aliyeshuhudia wiki iliyopita? Anasema alitabiriwa toka tukiwa sebleni. Nikamwambia atapata kazi, atapata hichi, atapata hichi, na vyote vikatokea. Mungu akafanye kwako kwa jina la Yesu. Ukasimamie haki kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie kuna sehemu utajishusha, sio kwa sababu uko chini, ni kwa sababu uko juu, lakini unataka amani. Kwa hiyo utajishusha na amani itarejea kwenye nyumba. Amani ikarejea kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Sometimes you don't need a powerful prophet. You need your ego lowering down. Hauhitaji nabii mwenye nguvu ili nyumba yako irudiwe na amani. Unahitaji tu moyo wako kukubali kwamba I will cooperate instead of competing. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu hauhitaji, kuna impartation utazifanya mwenyewe. Nenda kashuke, ukubali kuomba msamaha, ukubali kuyaongelea mambo. Jambo lisipokuwa sawa, kubali kukaa chini, alafu mwambie mwenzako kwamba kuna hali ya tofauti najisikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Alikuja mtu nikamwombea, alikuwa hapati mimba akapata. Alipopata akanirudia tena miezi kama 6, mimba ikiwa kubwa. Anaambia akimuona mume wake anasikia kumrukia, anasikia kumuumiza, asikia amani na anataka kuachane. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi zingine ni spirit watakatifu, ni roho kutoka kuzimu. Ukiona ulikuwa unampenda mwenzako zamani, sasa hizi kila ukimuona unasikia hasira. Kuna roho inataka kukutenga na watu walio msaada kwako. Usije ukawa na kiburi kiasi cha kushindwa kukubali kuiaddress kwamba jamani, aliyekuwa akizungumziwa leo kwenye ibada ni mimi, ninaomba mnisaidie. Kila tunapoomba, omba ili hiyo roho iniachie. Nasikia kabisa kila kitu nifanye mwenyewe, hata nikishindwa natamani nivishike mwenyewe. Kukuona sifurahii siku hizi, ninaomba uniombee, sio hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mtajisikiaje kama tunaanza kusali kanisa la kiroho afu ndoa zinavunjika? Yaani ndio umehamia kanisa la kiroho, miujiza inatendeka, nguvu za Mungu zinatembea, alafu baada ya nguvu za Mungu unakwenda nyumbani unasema enough is enough, we have to break up. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni ndoa zetu sisi zikawe mifano kwa wengine, ndoa zetu sisi zikaigwe, watu wapige magoti waseme ninahitaji ndoa kama ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Andiko letu la mwisho ni Zaburi 91. Zaburi ya 91. Kuna kitu nataka nikufunulie hapo, alafu tutaingia katika kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 91 naomba uisome, niisome kiroho sana, kwa sababu hichi ni kitu ambacho sio sehemu ya somo, lakini Mungu ananiambia nikushirikishe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni moja katika mishale inayoumiza sana watu. Amina. Zaburi ya 91 mstari wa 5. Biblia inasema hutaogopa hatari za usiku wala mshale urukao mchana. Narudia, hutaogopa hatari za usiku wala mshale urukao mchana. Hatari za usiku ni uchawi. Kwa hiyo Biblia inasema aketie mahali pasiri, yani mtu muombaji ama mtu msoma neno ama mtu aliyekaa chini ya uangalizi wa Mungu hataogopa uchawi wa usiku, lakini mshale unaoruka mchana ni maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni silaha mbaya sana shetani ametumia watu wengi kuwatoa kanisani. Ni silaha mbaya shetani ametumia kuwatoa watu wengi kwenye kusudi. Mshale urukao mchana. Kuna watu wamekukatisha tamaa, ulikuwa unasali, wakaanza kukwambia unasali sali nini, mwisho wa siku utakuja kushindwa. Uliposikia kushindwa ndani ukapokea kushindwa. Uliposikia wanakusema vibaya ukaacha kuomba ama ukaacha kuwaombea. Kuna watu ukiwa unawaombea hao hao wanakuumiza, usiache. Biblia inaita huo mshale urukao mchana. Mshale unaoruka mchana ni maneno ya watu. Mungu akakusaidia mishale ya mchana ikakukose kwa jina la Yesu. Maneno yanayosemwa kinyume na maisha yako, maneno yanayosemwa kinyume na wokovu wako. Watakatifu, ndoa na wokovu ni roho zilizo hai. Ndio maana unasikia kuna ndoa inaumwa na kuna ndoa inaenda vizuri. Kuna spirit ambayo inakaa katikati yao watu wakifanya kiapo. Ile spirit inalelewa na maelewano kati ya watu wawili. Wanapoelewana, wanapokubaliana, kile kiapo kinakuwa hai. Kinakuwa hai kiapo kwa sababu walivyokubaliana ndani ya kiapo wanaviishi. Wakianza kwenda kinyume, ile roho ya kile kiapo inakuwa haina nguvu. Roho ya kiapo isipokuwa na nguvu, ndio unasikia watu wanakwambia ndoa yetu iko ICU. Lakini ukimwangalia mume anaenda kazini vizuri, mke anaenda kazini vizuri, tena wana fedha na wamefanikiwa, lakini wanakwambia ndoa inauma. Inauma kwa sababu gani? Kuna vitu vimekuwa violated katika vow. Umenisikia? Sasa violation ikitokea katika vow, mmoja anaweza kuisimamia, amina, ambaye ni wewe unayeomba. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaweza kusimamia kusudi kwa kuwa unaomba, ukamwambia Mungu, ninasimama katika nafasi hichi, kiapo sio batili. Kitu tulichofanya mpaka watu walikuja wakashuhudia, watu wakala katika ile ndoa. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Unanielewa? Ndoa yako ikarudiwe na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Nasema mkakae chini, mkaone maono, mkaote ndoto na zikatokee, mkafanye vitu pamoja. Mkiona mkikaa pamoja vitu vinatokea, ujue kabisa kapo yenu imetoka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nawaambia kwa jina la Yesu, kwa kuwa Mungu ameachilia neema yake, utaolewa na mtu sahihi, utaoa mtu sahihi kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye umeshaoa, umeshaolewa, Mungu ataisaidia ndoa yako, mtathibitika na mtakuwa mbali na kuonewa. Vitu sahihi vitatokea, mtakaa wawili, mtapanga na mipango yenu itakuwa mipango. Watu watakaozaliwa pale, Mungu kwanza atajivunia kupitisha watu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa, nikwambie kitu, Mungu anaona mwisho kabla ya mwanzo. Na hakuna mtu Mungu ambaye anampa apate mimba ili aende akaitoe. Hivi unafikiri Mungu anajisikiaje mwanachuo anapata mimba na Mungu anajua kwamba huyu mtoto anaenda kuitoa, lakini bado Mungu anampa yule mtoto mimba, anamwacha apate mimba. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu sio aliyetengeneza ile mimba, ni yule mtoto alitengeneza mazingira ya kibinadamu ambayo ukiyafanya lazima yazae mimba. Mnanielewa kanisa? Kwa kweli mazingira mkiyafanya lazima mzae. Mungu lazima aachilie ile roho ya mwanadamu ije, alafu tena wale watu wanaiua. Wakiiua kisasi chake kwa Mungu kinakuwa kikali sana. Sasa fikiria wewe uliye ndani ya kusudi sahihi, Mungu anajivunia kiasi gani kukupa watoto? Mungu anajivunia kiasi gani kukupa watu? Maana anajua if I want to bring generals on the planet, I can count on someone. Naweza kumhesabia fulani. Nasema ijapokawia ingojee kwa jina la Yesu. Itakuja na itatokea kwa jina la Yesu. Mungu anakuamini. Nasema tena, Mungu wa Israeli anakuamini. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna vitu kama unaandika leo tarehe 8 mwezi wa pili. Tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025 kuna dawa zitatoka mataifa ya nje kuja Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Kama antibiotic, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna dawa zitakuja lakini zitakuwa na kitu ambacho sio sahihi. Mungu akakusaidia. Chanjo ambayo haitapata amani moyoni mwako usichanje. Bwana Yesu asifiwe. Chanjo ambayo haitapata amani moyoni mwako usichanje, na dawa ambazo zitakuja na zitakuja na uvumi mkubwa sana. Zitakapokuja ni muda kutoka saizi, zitachukua muda. Bwana Yesu apewe sifa. Itachukua muda, lakini zitakapokuja zitakuja na uvumi mkubwa sana. Usiwe sehemu ya kuzitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. God is good all the times. Tunakwenda kuingia katika kuomba, na wakati wa kuomba mwambie tu Mungu asamee pale ambapo hakusimamia haki. Lakini pia mwambie akuhesabie haki kwa imani, maana kwa matendo hatuwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini neema yake inaweza kukuhesabia haki. Kwa hiyo mwambie Mungu nihesabie haki kwa imani. I promise you in Jesus name. Ninachowaambia sijawahi kukisema Yadah, eti tufunge miezi yote hii siku mbili mbili. Mungu ananiambia kuna watu wanataka kuwaamini na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, kuna watu wanataka kuwaamini na kuwapa fedha, lazima awaandae, ndio hawa anawafungisha. Kwa hiyo kubali mtakatifu kufunga hizo siku mbili, funga, usiishi maisha ya bajeti. Sisemi bajeti, nasema funga siku mbili mpaka mwezi wa sita. Tunamaliza mwezi wa sita, na kwa wewe ambaye hujajua tutakutangazia, tunapomaliza tu haya maombi tunaanza mfungo wa siku 30. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza mfungo wa siku 30 kuanzia tarehe 1 mwezi wa sita mpaka mwezi wa sita unapoisha. Kwa hiyo tutakuwa katika huo mfungo. Usishangae baraka zikiwa zimeshafika wala hata hatujui, wala hata roho ya majivuno haiwezi kutuingia, kwa sababu tumeshabarikiwa, tumeshainuliwa, lakini tupo ndani ya assignment. Assignment inatukeep busy mpaka hatuwezi kujua kama tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Shida nyingine ni ya mtu kubarikiwa alafu akawa idle. When you are idle and you are blessed, you can be so proud. Utaanza kujivuna, lakini utashangaa mwezi wa sita unaisha, ujenzi umeisha, utashangaa kwamba hata kushuhudia unashuhudia sio kwa kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna stories hata za marafiki mnapiga, unajua ni za majivuno eh? Haikuwa necessary kusema kwamba umeenda Norway. Lakini unasema kwa mfano nilipokuwa Norway, wewe Norway kuna baridi mpaka kucha zinakatika. So mimi sio kama najigamba, lakini nchi 11 mpaka dakika hii tunavyoongea. Hapo umejivuna hujashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo umejivuna hujashuhudia. Nasema hivi, tutafunga mpaka kuna spirit ndani yetu itajengeka ambayo ni ya tofauti. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna milango ya kiroho ukiifungua hauwezi kuzuilika kuwa great. Ninaomba ukaweze kufungua mlango kwa jina la Yesu. Nasema kuna mlango wa kiroho. Ninamwona kuna mtu anaufungua kuanzia Jumatano hapo. Kuna mtu katikati yetu anafungua mlango kuanzia Jumatano, you are unlocking that door. Huo mlango ukishaufungua, no one can stop you from being great. Lazima uwe mkuu. Ninatamka ukuu kwa jina la Yesu. There is the God in heaven that make a man great. I speak in Jesus name. That is the God we serve. Ndiye Mungu tunayemtumikia, ndiye Mungu wa haki. Atakupa haki yako kwa wakati kwa jina la Yesu.
Usiache kuikumbusha mahakama ya mbinguni, kuiambia Mungu, ulisema fedha na dhahabu ni mali yako. Wewe unatumia fedha na dhahabu unavaa kupitia mimi. Ninaomba fedha na dhahabu ikawe mali yangu, kwa kuwa wewe Mungu ni wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Injili inaeleweka. Narudia tena, kwa huyo ambaye ni yeye, pokea. Nasema kuna kitu kinawafanya watu kuwa great. Kuna password zinawafanya watu kuwa wakuu. Hizo password inaweza ikawa ni 333. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Labda hiyo ndo password yako. Kuna wengine password yao ni Amos 9:11. Kuna wengine password yao ni kwenye siasa. Kuna wengine password yao ni kutumika madhabahuni, kwamba Mungu alifikiria kumfanya mtu siku kuwa general, akasema I will make you a man of the altar, and when you obey to stand on the altar, I will make you a general. Ramashikiribusaya. And Mungu anaongea hata sasa hizi. Kuna watu kinachowafanya kuwa wakuu ni macho yao ya kiroho. Wakipiga goti Mungu anawaonyesha, anawaambia ombea kitu fulani. Wakiomba kidogo, kumbe wamefungua ile password ya greatness. Anza kunena kwa lugha hapo hapo ulipo kwenye kiti. Nazungumza kwa jina la Yesu. Speak to yourself. Tell yourself. Tell your spirit. There's a spirit that makes a man great. There's the God in heaven. His name is Yeshua. His name is Yahweh. He makes a man great. He makes a minister great. He makes people great. Yes. Yupo Mungu mbinguni ambaye anawafanya watu kuwa wakuu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yes, praise. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.